Bible. The first conflict ambayo tunaona kwa Bible ni between Adam na Eve. Si ni ukweli? Eve yeye ameenda amechukua matunda, amekuja amefanya nini? Amepatia Adam. Na Mungu wakati anakuja anauliza, Nani nilikuambia usikule hiyo matunda? Anasema ni the wife that you gave me. Na sisi tunapataka hiyo conflict inakuwa ya kwamba Elder Alemi ndio aliniambia, Ruth ndio alifanya. You know that it is the same thing that happens. Si ni ukweli? And tunaona hiyo conflict na tunaona Adam ana blame Eve. Ni ukweli? Na yeye Eve akiulizwa anafanya nini? Anasema ni nyoka. Kwa hivyo hakuna mtu alikubali makosa yake. Unajua, with conflict it is very good to accept makosa yako. And we can only solve conflict wakati tunakubali ya kwamba Rose, enyewe hapo ni mimi nilifanya nini? Nilikosea. But sasa hii ya Adam na Eve hata hawange solve. Adam akiulizwa anasema ni Eve. Eve akiulizwa anasema ni nani? Ni nyoka. Nyoka akiulizwa But the fact remains, hao watu walikuwa wanajua the right way na walikuwa wanajua instructions ambazo Mungu alikuwa amefanya nini? Amepeana. Kwa hivyo ilikuwa tu Adam akiulizwa akubali, ni ukweli nilikula na ni makosa yangu, si ndio? So that you can be forgiven. But wakati you blame, unasema ni Baba Ruth alifanya, Baba Ruth akiulizwa anasema ni Mama Ruth alifanya, utasolve your conflict? Itakuwa ngumu kusolve your conflict. Kwa hivyo tunaona conflict ilianzia in the book of Genesis na conflict ililetwa kwa sababu ya dhambi. Ambia mwenzako, migogoro ilianza kwa sababu ya dhambi. Migogoro ilianza kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu hao watu hawakukubali. Na wakati Yesu alikuja kuleta urejesho, kwa sababu yeye ni Mungu wa amani. That is why he sent his son Jesus Christ so that he can reconcile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa kulikuwa na gap between man and God. Sio ilileta hiyo gap ya kwamba unapata man ako ile upande na Mungu ako hii upande. But when Yesu alikuja akakuwa daraja. Ambia mwenzako daraja. Ya kwamba akareconcile between man and God na akaleta reconciliation. Kwa hivyo tunaona ya kwamba conflict ama migogoro sometimes hauwezi epuka, zitakupata tu. But tukasema ya kwamba Mungu akaweza kutupatia wisdom ya vile ambavyo tutadeal na conflict wakati zinakuja katika maisha yetu. So leo nilikuwa nataka tuangalie the types of conflict. Types of conflict. Na tunasema ya kwamba conflict is not always sinful. Si kusema ya kwamba kwa sababu kuna migogoro au watu wamefanya nini? Wametenda dhambi. But tulisema ya kwamba hii migogoro, because of our different personalities and the way we view things, tutapata ya kwamba inakuja katika maisha yetu. So na tunapata ya kwamba not all conflict is bad. Nataka tuelewane hivyo. Sio migogoro yote ambayo ni mbaya, si ni ukweli? Kuna migogoro ambayo inaleta growth. Is it true? Blessing, is it true? There is conflict ambayo huwa inafanyika na inafanya watu wafanye nini? They grow and they mature. Kwa sababu kama ni conflict imefanyika na huko unajua ya kwamba nafaa kufanya hivi, si sasa utajua ya kwamba kesho I'm not supposed to do this, I'm supposed to do this. You may mature. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kila Maisha yetu ambayo inavunja. Kuna migogoro ambayo inavunja na kuna migogoro ambayo inatusaidia to mature and to grow. Bwana Yesu asifiwe. And tunapata ya kwamba most of the people ambao sana sana avoid such things, utapata ya kwamba mostly they don't grow. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuangi because you don't know how to deal with such a conflict ikikuja katika maisha yako. Na tumesema ya kwamba conflict lazima itakuja. Mama Ruth, how do you solve it? Because it is very good to face that conflict. You don't run away kwa migogoro. Face it and solve it. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usikuwa ati ya kwamba conflict ikikuja wewe unafanya nini? Unakimbia. Kwa sababu tumesema ya kwamba most of the time inaleta growth. So number one, types of conflict tunaita intrapersonal conflict. Intrapersonal conflict ama conflict within yourself. Conflict ambayo inatokana na wewe mwenyewe, vita ambavyo vinatokea ndani ya moyo wa mwanadamu ama ndani ya moyo wa mtu. That is conflict. Na tunapata ya kwamba migogoro mingi ambayo tunaona nje inaanzanga ndani. Tunakubaliana hiyo? Tunakubaliana? Migogoro mingi ambayo tunaona nje, most of the time it starts within our hearts. Inaanzanga ndani katika mioyo yetu. Na hii migogoro inaanza ndani kwa nini? Ni nini hiyo huwa ina cause hiyo migogoro? One, miscommunication. Miscommunication. Ya kwamba maybe haukupata the right communication kwa sababu ya jambo. Unapata ya kwamba inaleta hiyo conflict. Ingine ni different expectations. Si kila mmoja wetu tunakuwa na expectations zetu. Unapata ya kwamba kwa sababu ya expectation ambayo uko nayo na ya ambayo haikufanyika, ama hatukufikia expectation yako, inaleta conflict. So ikianza ndani yako inatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. So different expectations. And number three, na hii ndio kubwa sana, is pride. So tunapata most of the time pia pride ndio inaleta nini? Migogoro, ama ndio inaleta conflict kati ya watu. Unaona ya kwamba mimi I have to do what I want and it has to be the way I want it to be. So hata Mama Jesse akini correct, I will push my way. Tuko pamoja? So unapata ya kwamba you want to push your way. Na ile kitu ambayo inakuongoza ni nini? Si tuseme ile kitu ambayo inakuongoza ni nini? Ni pride. Bwana Yesu asifiwe. Because wakati uko na pride, utapata ya kwamba hautasikiza mtu mwingine kile ambacho anakuambia. You want to do what you want kwa sababu it is you. Bwana Yesu asifiwe. But utapata ya kwamba kuna mahali ambapo utaenda, you cannot do what you want to do. Ambia mwenzako, si kila mahali you do what you want to do. Si hata ukipeleka mtoto shule kuna sheria za shule. Ama wewe ukienda shuleni unaendanga unapita kwa principal, unaenda mpaka class. Do you do that? Do we do that? Hatufanyi hivyo. Kwa hivyo ukienda shuleni ufanye hivyo, si italeta conflict? Italeta conflict kwa sababu wewe kile ambacho kinakuongoza ni pride. You want to do the things the way you want them to be done. But kuna mahali ambapo tutaenda tupate ya kwamba there are systems ambazo ziko na ambazo tunafaa kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijua hivyo, Tutapata ya kwamba we will avoid conflict. Si hata kwa familia, si kuna vile you avoid conflict. Bwana Yesu asifiwe. Tuongee. Si hata kwa familia there is a way you avoid conflict. If you are a wife, you submit to the authority that is above you. If you don't submit, what will come? Si kutakuwa na conflict? Si kutakuwa na migogoro? Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba some of these conflict ambazo tuko nazo, nimesema ya kwamba they come from us. Na zikiumbika ndani yetu, alafu tunazifanya nini? Tunazitoa nje na tunapata tumeinvolve watu wengine. So Mungu atusaidie ya kwamba we work within us. Bwana Yesu asifiwe. And the word of God to work in our hearts. Ndio some of these conflicts ambazo tunaweza avoid, we avoid them. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema ya kwamba even mature Christians wanakuanga na conflict. Tuko pamoja? Tusiseme ya kwamba wenye wako na conflict ni watoto wa kiroho. Paul na Barnabas walikuwa watoto wa kiroho. They were mature Christians, but walijipata katikati ya conflict. Hao watu wawili walikuwa wameokoka. They both loved God and they were both committed to the ministry. But katikati yao kukakuwa na conflict. Kwa hivyo hata wale watu ambao wameokoka, sometimes because of our personalities tutajipata ya kwamba tunakuwa na disagreement. So that is number one. And number two, we have organizational conflict. Organizational conflict. Organizational conflict. One, hii tunaipatanga in our places of work, tunaipata kwa mashule, tunaipata kwa kanisa. Nani anaweza niambia what is an organization? Ruth, how do we define an organization?
Yes.
In the simplest way, usitafute kizungu ngumu. Naona baba nani anataka kujibu, yes. Ni muungano. Yes, inaweza kuwa muungano. Ehe, mtu mwingine? Yes, Mama Irene.
Nasema ni organizations za watu wengi, yaani group ya watu.
Group ya watu. Ehe, anasema ni group ya watu. Ehe. Elder Isaac.
Organizations mostly are institutions where watu wako na people iko na there's a grouping of people with an agenda of some activities going on within.
A grouping of people with an agenda with things going on. Ehe. Kuna jina natafuta. Titus. Organization.
I think I can simply say, yeah, it is just a group of people with a common objective.
Yeah, a group of people with a common objective. Organization. Umefikiria?
I think ina
Blessing.
I think it's the same.
A group of people with a common, but pia kwa hiyo a group of people there is a structure. Tuko pamoja? Organization ni mahali ya kwamba tunapata kama shule, ukienda kwa Titus kuna structure, si ndio? Ukienda tumesema ni shule, places of work, your place of work there is a structure, si ndio? Ukienda kwa kanisa there is a structure so that we can understand the organizational conflict. So kwa hiyo organization ni conflict gani tunaweza pata, Mama Jesse? Ukienda kwa shule, mahali kazini,
Kukosa kuwa na kuagree one another, maybe agreement, kukosa agreement.
Kukosa agreement, si ndio? So maybe kitu imeambiwa na your leadership and you don't agree to Unapata ya kwamba kunakuwa na conflict. Pia si tunaweza pata conflict kwa an organization because of poor leadership. Si ni ukweli? If we have a poor leadership, tutapata ya kwamba kila wakati tuko na conflict. Na, eh?
Group za wamama, group za wamama mishena.
Ku? Unaona hizo mishamanio za wamama zinakuwa na conflict mingi. Kuna kuwa na conflict mingi sana because sometimes utapata kuna shida ya pesa, kuna shida ya hii na ile. So even that is an organization because iko na structure yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi organization tunakuwa na conflict because of competition. Si ni ukweli? Hey. Utapata ya kwamba kuna classes ambazo zinafanya nini? Zina form hata kwa organization. Tunapata ya kwamba kunakuwa na competition na tunapata hiyo pia inaleta conflict katikati yetu. And then si kwa hizi organization sometimes tunapata conflict because of unclear roles. Ni ukweli? Si ni ukweli? Si hata kwa nini zetu kama za wazee, za wamama, za youth, si tutakuwa na conflict because of unclear roles. Kama Mr. Titus ni treasurer, afanye kazi ya secretary, si kutakuwa na conflict? Na secretary akifanya kazi ya treasurer, si kutakuwa na conflict? So tunapata ya kwamba most of the times tunapata ya kwamba kuna hizo conflict. Na kuna conflict moja ambayo ilifanyika kwa Biblia. Na sikumbuki nini, mnikumbushe the verse. The Greek widows. Wale widows wakati wa kugawa chakula. Si mnakumbuka hiyo wakati? Wanasema ya kwamba kuna wengine wanagawiwa na kuna wengine hawafanyi nini? Kwani hamkumbuki hiyo story? Mnakumbuka ya kwamba walienda to the disciples na wakakuwa wanafanya nini? Wana complain ya kwamba kuna wale ambao wametengwa, lakini kuna wale ambao wanaonekana ni kama wako special. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema ya kwamba every conflict that we face si kitu mpya na si kitu ambayo haijaifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Utapata ya kwamba most of these things hata kwa Biblia zimefanya nini? Zimefanyika. Si hata kwa kanisa, kwani hatujai encounter vitu kama hizo?
Iko mingi.
Hai, si tuseme ukweli? Kwani ni Teacher Elizabeth tu anapeangwa? Unajua we hear these things. Si ni ukweli? Na ninasema hiyo ni kama ile ya nini? Ya wanafunzi kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. And how did they, because some of these widows walisikia ya kwamba wamekuwa neglected. Hawakusaidiwa vile ambavyo wangetaka wakaweza kufanya nini? Kusaidiwa. Na hata kwa kanisa tunapatanga tuko na such issues, si ndio? Unapata ya kwamba hatuwezi fikia standard ya kila mtu, si ni ukweli? Hatuwezi fikia standard ya kila mtu ile ambayo ungetaka. Na hao wanafunzi wa Yesu walifanya nini ili wakaweze kutatua hii conflict? Si walichaguana? Wakasema wewe na wewe ndio mtafanya nini? Unajua taasisi tuliepuka hiyo conflict aje? Mama Jesse na leadership yako, maharagwe ikikuja, endeni mkagawe. Bwana Yesu asifiwe. So that you can avoid such conflict. Na yeye Mama Jesse akajua to avoid this conflict itagawiwa kila mtu, kila mtu kikombe moja moja. You know that is a way of avoiding conflict. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema ya kwamba hizi vitu zinafanyika. Ni vile tu sometimes hatujui hii kitu imereactiwa because of what? Because kulikuwa na conflict, akaona instead ya hii conflict, wacha hata kama ni kikombe moja, ananiambianga pastor, hata kama mtu atapata nusu kikombe, wacha tuwapatie wote. Because sasa shida ni which is the thermometer ya kupima huyu ako na need. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine atasikia ya Left out, but I'm in need. So how do you deal with that? With her own wisdom. Akaona wacha tupatie kila mtu, na unapata hiyo conflict inafanya nini? Inaisha, lakini haishangi kabisa, because utasikia tu mwingine amesema, na kwa nini fulani amepewa, na huyo mimi sionangi kama ako na shida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningeulizwa, tungepatia fulani mingi kwa sababu hata wengine wamepewa hawana nini? Hawana shida. So as much as you deal with conflict, utapatana tu kuna ingine inafanya nini? Inashoot. Because your thinking is not my thinking. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba hizi conflict lazima zitakuja na Mungu akaweze kutusaidia, because they also strengthen the church and also the leadership. And so the other type of conflict is spiritual conflict.
Pastor, hiyo ulikuwa unasema Acts chapter 6.
Yes, Acts chapter 6. Ukitaka kusoma hiyo ya widows, go to Acts chapter 6. Utasoma hiyo story vizuri na utaielewa. So tuko na spiritual conflict. So not every conflict is human. Bwana Yesu asifiwe. Si kila conflict ambayo ni human. Sometimes tunapata ya kwamba shetani analeta conflict so that he can bring division. Bwana Yesu asifiwe. So tutapata ya kwamba shetani sometimes analeta conflict ndio akaweze kuleta division, and it is very good. Sometimes unajua hii conflict hii ni shetani ameleta. Bwana Yesu asifiwe. So that we can know how to go and to pray about it. Ukisoma in the book of Ephesians chapter 6 verse 12, the Bible says that we don't wrestle against flesh and blood, but against principalities. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hatupigani kwa damu na mwili. Bwana Yesu asifiwe. But we are fighting against principalities. So sometimes hata ukipata mtu ameleta conflict, do not fight that person. Eh? Jua ya kwamba this is a principality. Hii tuna deal nayo kwa maombi. Hii tuna deal nayo kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna conflict zingine ambazo tunaona na tunajua ya kwamba these ones they are spiritual na zinaleta division na zinaanza na gossip. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ya kwamba most conflict inaanzana na nini? Si tuseme conflict inaanzana na nini? Inaanzana na gossip. The moment nimechukua Mama Irene niende nimdiscuss mahali, hiyo kitu italeta conflict ama italeta? Italeta conflict. So tunapata ya kwamba most of the conflict ambazo tuko nazo zinakujanga because of gossip. Na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Because instead ya kucorrect mtu, you go and gossip about that person. Praise the name of the Lord. And may the Lord help us. Because kanisa haiwezi kuwa kama tuta entertain gossip. Ambia jirani yako, kama tuta entertain gossip, kanisa haiwezi kuwa. Kama tuta entertain masengenyo, kanisa haiwezi fanya nini? Haiwezi kuwa. So kuna mambo ambayo lazima tuweke kama chini kama kanisa. As much as tutakutana na conflict, zingine ni sisi tunajiletea. Bwana Yesu asifiwe. Nikijua shida ya Mama Ruth, I don't have to go discussing with everyone. Tuko pamoja? I don't have to go discussing with everyone. Naweza kusaidia Mama Ruth na Rose asijue ya kwamba nilimsaidia. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. But the moment Ambia jirani yako, tukientertain gossip hatuta grow. Na unajua kitambo gossip ilikuwa ya wamama, sasa hii imefikia wazee. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Kitambo haungepata wazee wakisengenyana, but now they are up the game, wametufikia. Na munipende tu. Because you have to correct each other. We have to correct each other. As a church, tunakubaliwa ya kwamba we correct each other with love. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kitambo shida ungekuwa unasikia tu kwa wamama. Hey, Mama Ruth alisema, Teacher Elizabeth, saa hii imesonga upande huu. Na unajua gossip ya wazee kutatua ni ngumu. It is very hard. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba Mungu akatuokoe from gossip. Mungu akatuokoe from gossip. Kama najua Ruth ako na shida, kwa nini nisiende kwa Ruth tu nimuulize Ruth? Eh? Kwani hii na hii na hii na hii na hii na hii? Why do I have to go and discuss her with 1, 2, 3, 4 people? Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kiongozi ako na shida, wacha kwenda kumdiscuss. You're not helping. Ukienda kudiscuss huyo kiongozi hausaidii. Hausaidii. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe haujisaidii. Enda kwa hiyo kiongozi. And I always say, if something is true, come and face me. So the reason why you don't want to face me is because you don't have the truth. Si ni ukweli? Kwa sababu hutaki kuniface ni kuonyeshana ya kwamba hakuna ukweli. Juu kama kungekuwa na ukweli ungeniface. Lakini kwa sababu hakuna ukweli ndio unaenda unashika watu wawili, watu watatu, watu wanne, watu watano, unasaidia nini? Unasaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yes. And I believe that hatuna leaders ambao hatuwezi approach. We have leaders that are approachable. Enda uulize kiongozi wa wamama, na hii nilisema umetangaza kwa wamama. Kwa nini ulitangaza hivi? Mimi nilikuwa nafikiria hivi na hivi na hivi. Mbona uende ushike watano uwachochee, uwadunge sindano, na wewe bado utaremain kwa kikundi ya wamama? Na si Mungu akaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. I always say usiharibu pale ambapo uko. Huwezi haribu familia yako na uko na Unasema huyo bwana yangu hata ukimuona, hata afikiriangi, hata sijui, na uko ndani, you are still there. Na unaitwa the wife of so and you are still there. Unajenga ama unabomoa? Na si Mungu akaweza kutupatia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mungu akaweza kutupatia wisdom ya kwamba tusikuwe watu wa kubomoa, tukuwe watu wa kufanya nini? Wa kujenga. And because you are there, you are in that family, jenga hiyo familia. Kama uko kwa hiyo kanisa, jenga hiyo kanisa. Kama mtoto wako anasomea kwa hiyo shule, wacha kuiharibu. Find a way to make that school better. Siwezi sema ya kwamba hata hiyo shule iko kanisani, inakaa hivi, inakaa hivi, na wewe ni mshirika wa hiyo kanisa, unaitanishwa na hiyo kanisa, unasaidia na nini?
Utaonekana kuwa mjinga.
Bwana Yesu asifiwe. You cannot fight where you are. You are. Na tunasema ya kwamba you don't bite the hand that you don't bite the hand that feeds you. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So wakati uko hapa, so you are being fed spiritually. Sisi tuko huko nje, uongee bishop, uongee, uongee, alafu hapa Thursday ukuje akuwekelee mikono. Surely.
Hata iwezi penya.
Wamama. Bwana Yesu asifiwe. Because I always say, hata Mungu akiangalia mbinguni, if your husband is a drunkard, Mungu akiangalia mbinguni haangaliangi the drunkard husband, anaangalianga the authority over your life. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona that authority, haangalii weakness ya that husband. God sees the authority ambayo ameweka pale juu. Bwana Yesu asifiwe. So may the Lord help us ya kwamba kwa kila authority that we are under, let us respect that authority. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia. So those are the three types of conflict ambazo tuko nazo. Na tumesema ya kwamba causes of conflict, si tumesema ni poor communication, tukasema pride, tukasema different values, different cultures. Kwa sababu utapata wengine kwa culture yao hawafanyi hivi na sisi kwa culture yetu tunafanya hivi, tunaingia hapo katikati tunafanya nini? Tunagongana. Bwana Yesu asifiwe. And then we have yenye youth walituambia generational differences. And that is a very big one ambayo inaleta conflict katikati ya wazazi na watoto, haswa kwanza wenye wako na Gen Z. Unapata ya kwamba understanding yako na vile wewe unaview mambo na vile yeye anaangalia mambo haifanyi nini, haipelekani. That is why tunaambiwa ya kwamba we have time to listen to them and also they listen to us, ili tukaweza kufanya nini? Kuelewana. We come to a reasoning ama to a consensus ya kwamba iko hivi, wewe unaona hivi, mimi naona hivi, but this is the right way, being given direction by the word of God. Kitu ingine ambayo ina cause conflict is unresolved past hurts. Kuna mtu ambaye ako na vidonda, so kila mahali akienda, Yeah? Kila mahali akienda, hiyo kidonda inafanya nini? Hata ukimwambia tu kitu, hiyo kidonda inaguzwa. Bwana Yesu asifiwe. We have people who have wounds, maybe from their families, maybe from their marriages, maybe from where they came from, from their places of work. So wengine tutapata ya kwamba wana react because of unsolved past hurts, ya kwamba kuna vitu ambazo ziliwaumiza na hawajaweza kudeal nazo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao utaongea na wao na upate, kuna there is a girl nilikuwa naongea na yeye, and because there is zile issues ambazo alipitia na baba yake, aliniambia mimi hata siwezi, I cannot not consider marriage, because kila wakati anaona every man ni kama it is the father, na kama every man atampitisha kile ambacho baba yake alifanya nini, alimpitisha, because hajapata time ya kuforgive zile mambo ambazo alifanya nini, alipitia. So huyo mtu hata akiingia kwa ndoa, utapata kila wakati kutakuwa na conflict. Bwana Yesu asifiwe. So it is good sometimes to understand ya kwamba watu wengine wana react because of their past issues na vidonda ambazo waliwekwa hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. So it is very important kujua ya kwamba conflict lazima ikue and we have to resolve the conflict. Na tunaambia ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia ya kwamba conflict ambazo zitakuja katika maisha yetu hazitakuwa za kufanya nini, za kutumaliza. Na tunaona hata disciples kuna wakati wakakuwa na conflict, na hiyo conflict iliwasaidia kwa sababu ilifanya they disperse. Eh? They disperse, wakaenda to other places to do what? To preach The gospel. Kwa sababu wao wangeulizwa, wangetaka kufanya nini? Kukaa tu mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaleta kitu yenye itafanya nini? They go to other regions and preach the word of God. Na tunapata through that many people knew about God. Na the gospel ikafanya nini? Ika spread widely. So not every conflict is there to destroy us. Some conflicts come so that they can strengthen us, na ndio zitufanye ya kwamba we know God better. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakaribia Mungu zaidi ili akaweze kutusaidia. How do we deal with conflict in our lives? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuita praise and worship. Praise and worship wakaribie. Tunapoenda katika hii ibada ingine, Sunday tutaendelea na conflict, how do we solve that conflict ambazo zinakuja katika maisha yetu. So nataka tu usimame kwa miguu yako, ambia Bwana akaweze kukusaidia kwa zile conflicts ambazo umekutana nazo, akaweze kukupatia solution. Kwa zile wewe mwenyewe umekosa kwa sababu wewe ni mwanadamu, ambia Bwana akaweze kukusaidia. Kwa zile ambazo zitakuja, ambia Bwana akaweze kukusaidia. Na tumesema ya kwamba conflict tu si kwa kanisa, hata katika maisha yetu tunapata ya kwamba tunapata conflict manyumbani, katika familia zetu tunapata conflict kule ambapo watoto wetu wanasoma shule. Kwa hivyo funga tu macho yako, fungua kinywa chako, ambia Bwana akaweze kukupatia hekima asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tell the Lord, I need your wisdom this morning katika jina la Yesu, kwa sababu tumejua ya